Kiukweli naomba kiukweli kabisa naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema. Lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Na mimi wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Ya, nadhani ni shapu. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na sikufichi, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale pale kwa waandishi wa habari? Kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wana usafiri wa ku yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa kufanya muda utatuacha. Hilo bana, kiukweli bana, binadamu hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha yake hujui. Kwa ukisema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi yake, na mpaka anatenga muda kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kiukweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya yawe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba walikuwa na udhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba mwaliko, kubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote nawaombea sana. Lingine dada,
Lakini uliwasiliana nao before?
Kwenye swala la kuwasiliana nao, kikweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwa management. Hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani na mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mawasiliano hayo niliyafanya. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja sina uhakika, lakini ninachoamini kwamba nilitoa maelekezo na nikapewa na posts kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anaijua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamkaje. Ni shabiki mkubwa sana wa media, na nikiona media inaanzishwa kuna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na media. Before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently, ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana nikaja nikagundua bana, kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, unatakiwa tuamke huko. Umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri, na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivyo bana, tuna kitu kesho, let's do it. Lakini for now let's start with Bukua Milioni, kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitakufanya hata mimi ile bwana Danzo sitaongea ongea kama mwanzo, sababu najua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo Si, kama nilivyosema, sitosema, sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na ujue ukiachana mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua. Kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano ilivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequencies zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bwana, what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba unapartner na mtu ambaye ana frequency au anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to kucatch, which is sio kitu kibaya, kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kuliftiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi nilivyoweka. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Unajua media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa, kwa sababu inakupa hasira pia, na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia wewe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course mimi napenda bwana mtu anisifie na pia anilaumu. Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bwana Instagram ni social media personal na kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information, kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia na itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio
Wasanii kadhaa tu. Wanasema kwamba
that's very important. Unajua bwana, hawa wasanii wote uliowataja, kuweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana, maneno yanaumba, kunakuwa na pressures kwenye jamii, kwa mtu unakuwa tu unaona tu sasa bwana nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana, hivi vitu si unaweza tukachukulia poa, kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia, kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa, Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanamdiss, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye anafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu, ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get at the table, kwa sababu mimi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza brother. Speaking of that, kwanza bana, amna kitu ambacho tutakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokee yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Umeona? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yeye bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka akiona manyunyu anaanza tu, ile matone yanaanza tu, chap, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba za jirani kukaa kuna ugomvi. Nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani ukifika kesho sio mimi.
Yule bi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndo nakufundisha uchawi. Leo mvua imenyesha. Akauliza, mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia, wewe subiri. Kweli ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, itaponyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombani mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na ni kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sijui, sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua, mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo nilioishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kiukweli nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka 3 tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy.
Siseme uongo, Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana. Sasa hivi kawa tajiri sana bana, kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao kucheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, tukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona. So I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it comes to music kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo Inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love. Ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, ah, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs kweli kabisa. Kweli kabisa. So yako ni very important na mimi I'm be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha ashua ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivi anko atacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kama moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but I love her so much, I swear that.
Yeah, tumalizie. Karibu.
Harmonize, umekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo. Mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, tunaona kama umekuwa nyuma kidogo. Ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale, lakini hatujamuona hata pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na Tiffah, au tunaweka mipaka kidogo.
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu tunachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family watapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mari, still ni mdogo wangu, still he is my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Lakini personal ulimpongeza, lakini si ndio?
Hmm?
Ile labda kwenye simu.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama vile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akizungumza miaka yake 15 kwenye muziki. Akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa hapa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho Sema iko hivi.
Of course nisingesema, ungekosa swali. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh? Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba, nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bwana nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Kabisa
Sawa sawa.
Hey.
kabisa, tuko sawa. Mzee wa Bongo hapa.
Amo, naona kila mmoja ameanza kwa kusifia. Mimi naomba nianze kupokea lawama kwa niaba ya wasanii wenzako kwa sababu wewe ni shujaa.
Oho.
Mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi maana ni shujaa. Kwa ushujaa wako naomba ujibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana. Lakini ile impact ambayo mpaka sasa hizi sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana. Kila mmoja akaiona kabisa hiyo hapo. Lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba HARMONIZE maybe ametoa ngoma na Rick Ross za kuwakilisha kimataifa au Kia. Koma Sava ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi muziki zaidi na zaidi? Mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje. BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba ataona wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa HARMONIZE ni mzuri. Mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Unachoweza kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapa nimuite HARMONIZE aje hapa kufanya show. Proper security, proper production, band ilipie cost zote, watu waje wafanye show. Lakini siishie tu pale. Nataka nifanye na HARMONIZE European tour. Sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smade ambao wanaandaa Afro Nation na manini wanao. Sisi bado Tanzania hatuna au East Africa na hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi watu wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, si hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twala twa wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea oh my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Asante. Tumalizie.
Sawa. Naendeleza pongezi pia tangu tarehe.
Ibra hajaitwa, nasema kwa nini hujamuita Ibra? Mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah panapo majaliwa before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matukio yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu.